Hadi naandika uchambuzi huu, Simba tayari imeshawaongeza kikosini wachezaji 10. Yupo golikipa Brazil Jefferson Luis, beki wa kulia David Kameta Duchu, beki wa kati Mkamerun Che Maron Fondo na Hussein Kazi. Simba ikamwongeza kiungo Mkatashombo Fabrice Ngoma na Abdal Hamisi. Simba ina winga Aubin Koame, ina kiungo wa ushambuliaji Luis Jose Miquissone na Wilson Esomba Onana, bila kumsahau mshambuliaji Shabani Idi Chilunda. Hao katika ujumla wake unaifanya Simba kuwa na wachezaji 31 huku wa kigeni wakiwa 13. Kwa usajili huu, swali la msingi na la muhimu ni je, usajili huu unaweza kumpa kocha Robertinho kikosi tishio cha Super Cup, cha CAF Champions League na Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano mengine? Leo nipo hapa kukupa kikosi bora na tishio zaidi cha Simba chini ya Roberto Robertinho. Kumbuka hiki ndicho kikosi ambacho kiko kichwani kwa Roberto, ndicho kikosi kitakachoiwezesha Simba kucheza soka lililopo akilini kwa Roberto.
Hii ndiyo first 11 bora zaidi.
Je, ni nani yumo na nani hayumo na kwa sababu gani? Majibu yote yapo hapa. Kama ni mgeni hapa, kiko nakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Chini ya udhamini wa Male Iron Works SoccerData tunakushushia jiwe hili. Male Iron Works ni watengenezaji wa mageti, furniture, vitanda, vioo na madirisha ya chuma. Wanapatikana Makulu jijini Dodoma. Wasiliana nao leo kwa namba hizi, lakini pia wafuate kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Male Iron Works. Kumbuka Male Iron Works wanakufuata popote pale ulipo, wanakufanyia kazi yako kwa ubora na uaminifu mkubwa, tena kwa bei kitonga sana. Kwa wale walio Dodoma, usafiri ni wa bure kwa bidhaa zote zinazotoka Male Iron Works. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Golini.
Katika milingoti mitatu Simba anatafutwa golikipa mwenye uwezo mzuri wa kudaka, kupiga pasi ndefu, lakini pia mwenye kasi kwa maana mbio na maamuzi. Robertinho anapenda timu ichezee kwa adui, maana yake golikipa wake hatakiwi kuwa na mpira muda mwingi au asiwe sehemu ya kuifanya timu kutumia muda mrefu kuchezea katika ukanda wake. Hii ndio sababu ya kumleta Daniel Cadena Radisma kuwa kocha magolikipa Msimbazi. Kwa mantiki hiyo, Mbrazil Jefferson Luis angeweza kutumika kwa faida zaidi mbele ya Manula ambaye ni majeruhi, mbele ya Ali Salim ambaye naye hana kiwango kizuri zaidi yake. Hii ni sawa kabisa na kinda Ahmed Feruz. Nikuibie siri tu kuwa Jefferson ndiye mchezaji mrefu zaidi Simba, ana sentimita 192.
Sio mchezo.
Maana yake mipira mingi ya juu kwake ingekuwa ni miepesi kabisa. Naye anaingia katika orodha ya wachezaji wenye majeraha ya muda mrefu. To be honest, wa kumweka hapa simuoni. Huyu Salim bado sana kwa hadhi ya Simba na mashindano yaliyopo mbele yao, bado sio golikipa wa kumtegemea. Hii maana yake Simba chap kwa haraka inatakiwa kuingia sokoni kumpata mbadala wa Aishi Manula, na eneo hili linabaki halina mtu.
Safu ya ulinzi.
Msimu uliopita mbavu ya kushoto Simba ilikuwa chini ya Mohamed Hussein Shabalala. Msimu huu hakuna ingizo jipya katika nafasi yake.
One man army ni Shabalala.
Pale Simba hana mbadala wala sabu. Zingine zote zinaweza kutumika kama forgery tu, lakini hakuna beki mwingine wa pembeni kushoto kiasili. Maana yake hana mpinzani, nami namuweka hapa. Kulia kuna utatu wa vita, kuna Kapombe mkongwe wa miaka 31, kuna makinda mawili Israeli Mwenda miaka 23, alikuwepo msimu uliopita na msimu huu kabaki tena. Lakini pia ameongezwa bwana mdogo David Kameta Duchu miaka 21 akitokea Mtibwa Sugar. Kama umeitazama vizuri Simba utabaini kuwa upande wa kulia msimu uliopita ndio ulikuwa upande wa hovyo zaidi. Intensity ya Kapombe inazidi kupungua kila msimu. Simba wakaliona hili, ndio maana wakamleta Duchu, na huyu ndiye atakayekaa hapa. Kapombe na Mwenda wataendelea kubadilishana, lakini ukitaja best first 11 tena chini ya Roberto, basi Duchu ni the best. Katikati hakuna vita kubwa baada ya kuondoka kwa Joash Onyango, aliyebaki na namba ya moja kwa moja ni Henock Inonga Baka. Msimu huu kaongezwa Che Maron Fondo kutoka Cameroon. Yupo pia Mtanzania Hussein Kazi aliyetoka Geita Gold, bila kumsahau Kenneth Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba mabeki wote hawa wakati ni wazuri zaidi kulia. Maana yake atakayepata nafasi bila shida ni yule atakayemudu kucheza kama beki wakati kushoto bila magumashi mengi. Na hapo ndipo ninapotoa upendeleo kwa Che Maron Fondo na Henock Inonga.
Tahadhari kwa Inonga ni moja.
Kocha Roberto ni kocha wa misimamo, sio wa kupelekeshwa pelekeshwa, na akitaka kupata namba ya kudumu basi lazima akubali kuwa serious, apige kazi bila kuangalia jukwaa linasemaje.
Eneo la kiungo.
Kiungo ndio eneo nyeti zaidi kwa Simba. Eneo hili ni kama injini kwa Roberto Robertinho. Ukitaka soka la kasi, ukitaka kumiliki ukanda wa mwisho wa mpinzani, basi eneo lako la kiungo lazima liwe na vyuma vya uhakika. Lazima kuwe na wachezaji wa kuileta Simba tishio kimataifa. Mfumo mzuri na utakaofaa kutokana na kikosi kilichopo ni 4-1-4-1, kwa maana katikati kuwe na wachezaji watano viungo wa kuhakikisha ukanda wa mpinzani unatawalika, lakini pia timu iko vizuri katika vipindi vya kujilinda. Viungo wa hapa wana sifa kuu tatu: kasi ya mwili na akili, pili uwezo wa kutawala mpira, na mwisho ni work rate kubwa, uwezo wa kukaba kwa nguvu na kupora mipira katika ukanda wa mwisho. Kiungo wa ulinzi anatakiwa kuwa mtukutu zaidi, mwenye mikimbio mingi ya kulia na kushoto, mwenye uwezo wa kutawala mipira katikati na pembeni mwa uwanja. Hapa bila kupepesa macho natembea na Sadio Kanouté. Juu ya Kanouté kuna mvunja kuni box to box wa viwango, Mzamiru Yasin Serembe.
Kiungo mbweha.
Uwepo wa Mzamiru hapa maana yake wawili waliosalia sio lazima wawe box to box. Hawa ni viungo wenye asili za kushambulia zaidi. Hawa ndio wapeleka moto katika ukanda wa mwisho. Work rate ya Mzamiru inatosha sana kushuka chini kusaidia ulinzi na kufanya build up, lakini pia kupanda kuwasaidia viungo hawa wawili nyuma ya inside 10 na standing striker. Kulia kwa Mzamiru kuna Luis Miquissone aliye kwenye fomu. Huyu dogo kasi yake ni balaa, uwezo wake wa kukaa na mali ni balaa jingine, na kubwa zaidi anajua kukaba. Maana yake akiwa hapa mpinzani hatotawala ukanda wake kwa kupiga pasi fupi fupi, lakini pia mpinzani muda wote hatokuwa na amani kwa sababu muda wowote Luis Miquissone anaweza kucheka na nyavu. Luis aliye kwenye fomu ni mchezaji sahihi kucheza hapa kuliko mchezaji yeyote yule Simba. No doubt uwezo wake ni zaidi ya hitaji la Roberto Robertinho kwa Simba iliyo kichwani. Kushoto kwa Mzamiru kuwe na mwamba mmoja kutoka Cameroon, Willy Essomba Onana.
Kwa nini ni Wile?
Huyu mwamba hana mambo mengi, sio mchezaji wa madoido mengi, ni mchezaji aliye direct, anapenda kuangalia mbele kuliko nyuma na pembeni. Anapenda mikimbio bila mpira na hata akiwa na mpira. Onana muda mwingi anatamani kuwa kwenye box la mpinzani. Kuwa na mchezaji wa aina hii katika eneo la kiungo, maana yake umejihakikishia utawala katika ukanda wa mpinzani. Ni uhakika kuwa akiwa na mpira basi ni lazima aufikishe kwenye box la adui. Maana yake uwepo wake unaifanya Simba kuwa karibu zaidi na lango la mpinzani na hata kufunga. Litazame tena eneo la kiungo. Kanouté sio kiungo wa masihara, work rate kubwa, utukutu mwingi. Mzamiru the same. Onana na Miquissone wana attacking mentality. Maana yake chini ya kikosi hiki Simba haihitaji kupiga pasi 1000 ndio ifunge goli moja. Inahitaji kupiga pasi 7 kutikisa nyavu au kutengeneza shambulizi la hatari zaidi.
Eneo la ushambuliaji.
Kwenye ushambuliaji Robertinho hana mbwembwe nyingi, yuko very straight. Juu anamtaka goal poacher, goal machine, anamtaka mchezaji ambaye kwenye mipira 7 itakayomfikia basi afunge goli 2 na kuendelea. Anataka striker asiye na mambo mengi, asiye na majukumu ya ziada zaidi ya lile jukumu lake mama la kucheka na nyavu. Na hapa ndipo Jean Marc Bareke anavyochukua nafasi yake. Atasimama hapa juu kama standing striker.
Je, nyuma yake kuna nani?
Nyuma kuna kiungo mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheka na nyavu, mwenye uwezo mkubwa wa kutawala mali, mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi za aina zote na maarifa ya hali ya juu ya kumpita mpinzani. Umri wake umeenda kidogo, lakini eneo analocheza halihitaji kutumia minguvu kama Sadio Kanouté. Eneo hili litampa nafasi ya kupumua. Hili ndilo eneo linalomfaa zaidi. Huyu ni top scorer, Kiungo bora wa msimu uliopita, best player wa Simba katika ule usiku wa tuzo, yeye aliondoka nazo tano, si mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Uwezo wa Saido hapa utasaidia kufunga, utasaidia kutawala mpira katika ukanda wa mpinzani. Uwepo wake ni full burudani. Tazama kikosi kizima, kwa jinsi ninavyomjua Roberto Robertinho, hiki ndicho kikosi chake kitakachobeba kila kitu. Niambie, nani mwingine aingie na nani atoke? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.